Kuzindua kliniki tamba pamoja na jokofu ambazo zitatumiwa kuwapa wananchi wa maeneo hayo matibabu bora na tena ya haraka, na katika mradi ambao umegharimu shilingi milioni 65. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, ambaye alikuwa amehudhuria kikao hicho, amesema kuwa lengo la wizara yake ni kuhakikisha kuwa kila Mkenya, haswa watoto, wanapata matibabu sawa, huku akiongeza kuwa serikali itaongeza juhudi zake kufikia lengo la huduma ya afya kwa wote. Vifaa hivyo vya matibabu vimechangiwa na Benki ya Ujerumani pamoja na hospitali ya Chuo Kikuu cha Aga Khan.
Medical equipment we are receiving and handing over today consists of 3 fully equipped mobile clinics, 4 fridges, and transport freezers. The mobile clinics will be handed over to Baringo, Marsabit, and Samburu counties. Turkana, West Pokot, Mandera, and Isiolo counties will each receive a fridge and a transport freezer.
Today's donation is unique because it goes beyond COVID-19 to support the government's universal health coverage program. These mobile clinics will significantly increase the reach and accessibility of healthcare services, bringing them closer to the doorstep of Kenyans. Mobile clinics will facilitate regular health screening through which we can identify diseases early for early interventions, which improves the quality of life for Kenyans.
We are donating 3 fully equipped mobile vaccination clinics and 4 medical fridges valued at around 65 million Kenya shillings. The clinics and medical fridges will be handed over to the counties of Baringo, Turkana, Marsabit, to West Pokot, Samburu, Isiolo, and Mandera.
Medical equipment play a critical role in diagnosis and structure and treatment of diseases, as well as rehabilitation following disease or injury.
As we move towards ensuring that we prevent diseases and promote wellness, one of the main things that we must ensure as a country is that all our children must get their childhood immunization.
15 mtazamaji, dakika zimekatika baada ya saa 1 jioni. Tunaelekea madukani, lakini usiende mbali. Tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.